Media, we maximize your potential.
Na watu wengi na watu wa kibabe, na kama unavyoona hapa mbele yako niko na kakangu hapa, tutaenda kumtambua. Nadhani wengi mnamjua, lakini ni mgeni ndani ya macho ya Michael Bella Media, na yeye pia ni mmoja kati ya wahudhuriaji wa Money Talk kama unavyoona. Kwa hiyo tutatambua zaidi, tumsikilize. Mambo vipi?
Kwa vipi?
Uko fresh?
Uko fresh kabisa.
Wanakutaja nani?
Ah, naitwa Willy Pro, sina maneno mengi sana. Majina sio mengi yani.
Majina sio mengi.
Eh.
Kwa hiyo lile la meneja huwa tunalolisikiaga huwa ni la tunalisikiaga.
Sasa watu wajua kama mimi ni meneja, lakini mwenyewe naitwa Willy Pro. Kwani ukiitwa meneja ndio unaitwa meneja kila sehemu.
Jamani, mimi naomba nimtambulishe huyu anaitwa Willy Pro, ni meneja wa Kirui Bisoshi, na ukimwona huyu umeiona Kirui nzima. Labda pia tuzungumzie kuhusiana na sherehe ya leo. Unye kama Kirui mmejipangaje? Au umekuja wewe kama binafsi?
Mimi nimekuja mimi kama binafsi, nakuja hapa kwa sababu kwenye sherehe mimi ni mgeni rasmi.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kwa niaba ya ndugu yangu.
Okay.
Ndugu yangu Kipusa Komesha. Ndio maana nipo kwenye sherehe hii, lakini sijaja hapa kwa niaba ya Kirui. Ndio maana nimekuambia mimi siwezi kujiita meneja hapa sababu sijaja kwa niaba ya Kirui Bisoshi.
Haujaja kwa ajili ya kama mlivyosikia, tuko na mgeni rasmi kabisa. Money huwa inatoka kama ulivyoambiwa, labda tusikie kwake yeye leo kipi ambacho umekizingatia.
Yaani mimi hapa sijazingatia chochote. Kikubwa bango lao nalionyesha na jina lao na kundi lao lenyewe najionyesha kwamba ni Money Talk. Kwa hiyo ukisikia Money Talk inatakiwa uje na money.
Pesa.
Haitakiwi uje na maneno mengi. Kwa hiyo kilichokuja hapa ni hela ili kusupport wenzetu, sababu hii kundi yao na najua bado ni kinda ndio kwanza imeanza. Kwa hiyo inatakiwa tuipe support kubwa ili izidi kuendelea.
Tusikie kutoka kwako, ni kipi ambacho kimekuvutia leo?
Sijaingia ndani bado nipo nje hapo, ila sijui, ila uandaaji wao tu wa sherehe, maana siku hizi kupata sherehe ya usiku ni vigumu sana. Kwa hiyo kwa gharama ambazo ametumia hapa, inatakiwa na sisi tuwachangie kidogo ili warudishe hata hasara kidogo, maana kwenye kambi yetu kuhusu sherehe ishakuwa ngumu sana kufanya sherehe, na mpaka wenzenu wafanye sherehe na ujue tu kwamba wamejipanga na kuna gharama kubwa ambayo imefanyika.
Okay.
Kwa hiyo
Lakini pia kama ulivyosema sherehe za usiku zimekuwa adimu sana. Wewe kama wewe unaionaje sherehe ya usiku ya leo? Yaani kwa nini isingewekwa mchana? Pengine labda swali lipo, unauona utofauti gani kati ya mchana na usiku?
kikubwa kwanza ujue hapa humu hamna mtoto wa chini wa miaka 18 na sherehe watu wazima hawezi kuweka mchana. Mchana ni saa saba hizo za wanawake za maharusi yao. Kwa hiyo sherehe inatakiwa iwe usiku, sababu sisi watu wazima. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaweza tukafanya mchana haiwezi kufanyika usiku, kwa sababu huu usiku ni usiku wa watu wazima. Kwa hiyo hauma mwingine mtoto kwenye sherehe. Ndio maana hii sherehe inawekwa usiku, sababu kuna watu wazima watakaoingia, kuna wengine wao hawataki kuonekana kwenye masherehe, amefanya hivi, bora anakuja usiku arudi usiku. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Lakini pia watu wameitikia kwa wingi sana na wengi ni vijana. Unahisi labda ni kitu gani ambacho kinaongezeka ndani ya vichwa vya watu? Labda wewe kwako kimeongezeka nini?
Yaani mimi cha kwanza hii sio sherehe ya kwanza mimi kushiriki. Waga nashiriki, nishashiriki masherehe mengi sana. Kwenye hii kambi kunaweza kutoka watu watatu ambao washa kushiriki kwenye masherehe.
Wale wa kwanza, wa tatu.
Wale wa yani first mimi waga namba moja kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo waga naandaa, ni vitu ambavyo waga nafanya. Kwa hiyo mpaka sherehe iandaliwe, ujue tu kwamba mtu katoa gharama zake. Na sherehe si kitu hapa sasa hivi na hii kambi yetu ambayo ishakuwa ngumu. Bora hata zamani mnajua sherehe unapewa kibali kiasi kidogo cha fedha mnakesha, ila kwa sasa ishakuwa ngumu sana. Kwanza ni appreciate sana Boss Amboka pamoja na Rais King kwa kuandaa sherehe hii, maana tulimisi sana. Tulimisi sana sherehe ya usiku, maana ishakuwa muda sana, takriban sijui miezi misita hivi.
Okay.
Kambini hamna sherehe ya usiku. Ukisema tu kwamba andae sherehe ya usiku ni vigumu sana.
Okay.
Kwa hiyo ni appreciate Boss Amboka na Rais King. Mungu hawezi kuwapa moyo kama huu, maana hawana faida yote ile wanayopata kwenye sherehe, bali tu wanaamua tu kusupport vijana wenzao ili wapate tu kidogo chochote. Yaani wanachokifanya ni furaha kwa sisi vijana. Ila hamna faida yoyote ile ambayo tunakaitoa, ni wao wenyewe wanatoa, anatoa, anatoa, hamna kuingiza hata siku moja. Kwa hiyo waendelee na moyo kama huu.
Okay. Lakini pia unawaambia nini wale ambao bado wamelala wakati vitu vinajipa?
Mimi waga na mshauri wa kulala alale, Na kuamka amke. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu ambaye anajielewa na unasikia kuna sherehe afu dau yenyewe akiingilia 15,000, huwezi ukabaki nyumbani sababu ya dao. Dao ni ndogo sana. Kwa hiyo wakisikia sherehe nyingine wasisute kuja, wanatakiwa waje ili waje kuenjoy. Inatakiwa enjoy mara moja, so nazidisha, maana kambi yetu mpaka upate siku kama leo ishakuwa nadra sana. Ndio maana tunabakia tu kwenda kwenye masherehe vya mandoa tu kambini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajengea, tushajengea toka zamani. Kwa hiyo kupata kitu kama hichi yani so rahisi tena, kwa hiyo ni vigumu sana. Kwa hiyo ndio hivyo, sherehe nyingine ikija, naambia achukue kadi haraka, wahi mapema, sababu bosi Amboka anavyomjua ni mtu wa kuamua. Akisema amue, waga anaamua mara moja tena.
Baada ya miezi kadhaa anachukua
Maana nahisi sherehe yake nyingine tulifanya ulikuwa sijui mwezi wa tatu hivi.
Wa pili kwa mujibu.
Ilikuwa wa pili, sijui kwa wa pili. Kipindi cha Valentine Day ndio tulifanya sherehe yake nyingine, ila sema ilitoka tu na sitofahamu kidogo, ikabisha, ila Mungu si asmani, tulifanya tukaenjoy tena kama leo. Kwa hiyo waga nafanya kitu baada ya miezi kadhaa, kwa hiyo ndo waga na appreciate sana. Yeye alipo hapa kwa niaba ya mwenzangu Kipusa Komesha, ndio maana niko hapa kama mgeni rasmi.
Okay. Nadhani umesikia na mimi ni nani nisimalize. Naitwa G Glory Jina na nyuma kamera niko na Brother G. Endelea kuwepo kwenye macho ya Michael Bella Media kukuletea kile ambacho huwa nakuletea mara nyingi. Asante.
Bella Media, we maximize your potential.